Uwezo wa watu kuishi unategemea na namna jinsi uwezo wa kifedha waliokuwa nao. Vile wanavyoingiza fedha zaidi ndivyo wanavyozidi kuishi maisha fulani ya kifahari. Kwa wenzetu ughaibuni, pesa huwatumikia wao badala ya wao kuitumikia pesa, si kama ilivyo katika nchi za ukanda wa Afrika. Pesa hufanya ambacho wangezihitaji zifanye. Maisha yao ya kila siku ni maisha yetu ya wakati katika kipindi fulani maalum. Wapo matajiri ambao hujenga nyumba kutokana na ukubwa wa nyumba wanazomiliki inafikia idadi ya kuishi mpaka watu 700. Unaweza kujiuliza, hii ndiyo paradiso yao au ipo nyingine? Mimi na wewe hatufahamu. Habari Kwanza inakupa nafasi ya kufahamu top 10 ya nyumba ghali zaidi duniani zinazomilikiwa na mabilionea. Jina langu ni Shadrack Ephraim, nasema karibu. Usisahau kusubscribe na kushare video zetu, lakini comment hapo kuacha maoni yako ili kuweza kuboresha kazi zetu. Tunaanza na namba 10. Namba 10 ni Mountain Home Road. Nyumba hii ipo Westside, California nchini Marekani. Inamilikiwa na Masayoshi Son, CEO wa SoftBank. Nyumba hii imejengwa kwa namna yake ikiwa imenakishiwa na vitu mbalimbali kama vile bwawa la kuogelea lenye ukubwa wa futi 1.117, uwanja wa tenis pamoja na maktaba ya kisasa. Kwa sasa inakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 117.5, zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 258. Nambari 9 ni Sanudu. Sanudu ni nyumba inayopatikana katika mji wa Washington nchini Marekani. Inamilikiwa na tajiri nambari 1 duniani Bill Gates, mwasisi mwenza na mwenyekiti wa Microsoft. Nyumba hii ina ukubwa wa eneo la futi 66,000 ikiwa imejengwa kisasa na kusanifiwa kwa mtindo wa Pacific Lodge. Pia imenakishiwa na vitu mbalimbali vyenye thamani ya juu kama vile maktaba binafsi, chumba cha chakula, bwawa la kuogelea ambalo limefungwa mziki chini ya maji, yani swimming pool with underwater music system. Nyumba hii inakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 120.5, sawa na zaidi ya bilioni 264 za Kitanzania. Nambari 8 inashikwa na Blossom Estate. Ukitembelea katika beach ya Palma inayopatikana huko Florida nchini Marekani, ukajaribu kuuliza ni eneo gani unaloweza kutembelea kwa ajili ya kutalii, kati ya maeneo matatu utakayotajiwa, basi Blossom Estate itakuwa ni mojawapo. Nyumba hii inamilikiwa na Kenneth Griffin, mwasisi na CEO wa Citadel LLC. Ni eneo la ekari 8 lililojengwa nyumba 4 zilizojengwa kisasa na kila nyumba ikijitegemea, ambapo nyumba tatu kati ya nyumba hizo zinaangalia ufukweni. Linatajwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 130, zaidi ya bilioni 286 za Kitanzania. Nambari 7 ni Ellison Estate. Jumba hili linapatikana huko Woodside, California nchini Marekani. Inamilikiwa na tajiri nambari 3 nchini Marekani, Larry Ellison, mwasisi mwenza wa Oracle Corporation. Kuna majengo 10 ndani yake ndani ya ekari 23 yakiwa yamepambwa na mabwawa ya samaki, ziwa lililotengenezwa, chumba cha chai, nyumba ya bafu ambayo imesanifiwa kwa mtindo wa kisasa zaidi. Thamani yake inatajwa kuwa ni dola za Kimarekani milioni 200, zaidi ya shilingi bilioni 440 za Kitanzania. Nambari 6 ni One Hyde Park. One Hyde Park ni nyumba yenye ukubwa wa futi 25,000 ambayo inapatikana nchini Uingereza katika jiji la London. Inamilikiwa na tajiri wa Ukraine Rinat. One Hyde Park ni moja kati ya makazi maarufu sana United Kingdom. Thamani yake inatajwa kuwa ni dola za Kimarekani milioni 213, zaidi ya bilioni 468 za Kitanzania. Nambari 5 ni Kensington Palace Gardens. Nayo inapatikana nchini Uingereza katika jiji la London. Inamilikiwa na Lakshmi Mittal, mmiliki wa viwanda vya kutengeneza chuma wa India. Ina vyumba 12 vya kulala, bafu la Kituruki, eneo la kuegeshea magari zaidi ya 20. Wakati wa kununuliwa ilikuwa ndiyo nyumba iliyouzwa kwa bei ghali zaidi duniani. Awali ilikuwa ikimilikiwa na Bene, mkuu wa Formula 1, ambapo thamani yake kwa sasa inatajwa kuwa ni dola za Kimarekani milioni 222 ambazo ni zaidi ya bilioni za Kitanzania 488. Nambari 4 ni 4 Fairfield Pond. Nyumba hii inapatikana New York nchini Marekani. Inamilikiwa na Ira Renet, mwekezaji na mfanyabiashara wa Marekani. Jumba hili lina vyumba 29 vya kulala, mabafu 39, mabwawa matatu ya kuogelea na umeme wa kujitegemea. Thamani yake ni dola za Marekani milioni 200, milioni 248.5, zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 545. Nambari tatu ni Leopolda. Nyumba hii inapatikana huko Villefranche-sur-Mer, Ufaransa, ikiwa na ukubwa wa ekari 18. Inatumika kama makazi ya mfalme wa pili wa Ubelgiji. Kwa sasa linamilikiwa na Mbrazili Lili Salfa ambaye amerithi baada ya kifo cha mmewe Edmond Salfa. Thamani yake inatajwa kuwa ni dola za Marekani 750, zaidi ya shilingi za Kitanzania trilioni 1.65. Nafasi ya pili inashikiliwa na Antilia. Antilia ni nyumba inayoshika nafasi ya pili kwa nyumba zenye thamani duniani kutokana na sifa zake, ikijulikana kwa jina jingine kama One Billionaire Dollar Home. Lipo katika eneo la ukubwa wa square foot 400,000 katika mji wa Mumbai nchini India. Linamilikiwa na bilionea Mukesh Ambani. Kutokana na ukubwa wake, linahitaji watu 600 kulihudumia kama ilivyoitwa jumba hili. Lina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1, zaidi ya shilingi za Kitanzania trilioni 2.2. Nambari moja ni Buckingham Palace, nyumba inayomilikiwa na familia ya kifalme. Nyumba hii inatajwa kuwa na thamani za dola za Kimarekani bilioni 1.55, sawa na zaidi ya shilingi za Kitanzania trilioni 3.3. Nyumba hii ina jumla ya vyumba 775, lakini pia imenakishiwa kwa vitu mbalimbali vyenye thamani kama vile garden na mabwawa ya kuogelea pamoja na viwanja vya michezo. Hii ndio listi ya nyumba 10 bora zinazomilikiwa na matajiri duniani kote. Marekani imetawala katika top 10 ikifuatiwa na Uingereza. Afrika hakuna nchi hata moja. Lakini bado tutaendelea kukuletea makala mbalimbali ambazo ziko hapa. Jina langu ni mimi Shadrack Ephraim. Usisahau kusubscribe chaneli yetu kwa ajili ya kuendelea kupata makala mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali duniani. Lakini pia acha komenti yako kwenye comment box hapo chini ili kutupa maoni yako tuweze kuboresha zaidi kazi zetu. Asanteni. Bye bye.